Yes, karibu ndani ya 69 Sports na siku hii ya leo ni tunaweza kusema ni siku ya Simba. Paredi la mnyama bado linaendelea na hivi sasa tupo Coco Beach ambapo wana Simba wanakuja kuzimalizia shughuli zao tangu asubuhi ya leo wakiwa wapo katika paredi la kutamatisha msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na baada ya kuchukua ubingwa kule visiwani Zanzibar. Mbele yangu nipo na Hansi, shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Hansi, habari yako?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa kabisa.
Ndio.
Ndio.
Hongereni kwa ushindi, tunaweza kusema hivyo, na kwa kombe.
Asante sana, tunashukuru na tumelipokea kwa mikono minne.
Ndio.
Yeah.
Kwa mikono?
Minne kabisa, maana miwili ni midogo.
Kwa maana gani?
Kwa maana furaha, vibe, shangwe na jinsi hali ilivyo, kashikashi zilivyokuwa nyingi kuhusu hili kombe lenyewe mpaka jinsi tulivyolipata, nadhani mwenyewe unaona mapambano yalikuwa makubwa sana dhidi ya Simba, lakini leo hii Mwenyezi Mungu katuletea baraka, kasema na nyinyi basi msifunge msimu kizembe. Tumefunga msimu kwa furaha na furaha yetu ndo kama hiyo unaiona.
Ndio.
Ndio.
Hansi, siku hii ya leo tumeweza kuona watu walikuwa ni wengi kweli kweli, wamejaa. Nini siri ya vitu hivi?
Asili ya jambo hili kwanza nikwambie tu, ile paredi ya jana tunaweza tukasema ile paredi ya jana ni kama msiba. Alafu hii paredi ya leo wanasema wanagawa urithi. Unajua kwenye kugawa urithi lazima watu wanakuwa wanafurahia, lakini kwenye msiba watu wanalia. Ila ikishafika kwenye swala la kugawa urithi watu wanafurahia. Ndio kilichotokea kwa mashabiki wa Simba. Hii tumeonyesha kwamba sisi ni wakubwa wa hivi vitu. Hatujavifanya ndani ya miaka minne ambao wao wamechukua miaka mitano, lakini baada ya huu mwaka huu kuchukua sisi Federation, tumeonyesha kwamba hii ndio paredi inavyofanywa. Yaani paredi ambayo iliyofanywa Simba leo ndio kama walifanya Liverpool kule. Yeah. Kwa hiyo ndio maana unaona mashabiki wamekuwa wengi sana. Hebu imagine tumetoka airport toka saa 5 tunaingia saizi hapa kwenye hivi viwanja saa 11. Unajua kuna mashabiki wametembea kwa miguu. Mimi nilikuwa kwenye boda. Kuna mashabiki wametembea kwa miguu.
Ndio.
Ni jinsi gani wana mahaba na timu yao na wana mapenzi na timu yao.
Ndio.
Kwa hiyo ni shangwe tu za la hii kuchukua kombe la CRDB.
Vipi mwakani tunaweza kuyaona makubwa zaidi ya haya, maana imekuwa kwa muda mrefu Hansi?
Yeah, ni mwakani mimi nahisi atakuwa zaidi haya, kwa sababu ili hata ili kombe la NBC kingekuwa kama si figisu figisu kidogo za hapa kati au timu yetu kuruhusu sehemu ndogo, naamini leo tulikuwa tunashangilia makombe manne, maana tulikuwa na kombe la tungechukua kombe la NBC, tungechukua kombe la CRDB, tungechukua la kombe la wanawake tayari washachukua la ligi kuu la wanawake na la muungano. Kwa hiyo tungekuwa na makombe manne ndani ya msimu mmoja, lakini tumepata matatu.
Ndio.
Vile vile tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kikosi chetu ambacho kilichopambania ndani ya dirisha dogo mpaka sasa hivi tunafunga msimu. Naamini mwakani hakuna tutachokiacha.
Ndio, mwakani hakuna mtakachokiacha wana Simba. Mlipita pale Jangwani leo.
Jangwani tumepita, na kama wao jana walivyopita, sisi leo tumepita. Tumewaonyeshea kwamba hivi vitu sisi tunaviweza, sisi ndio wakubwa. Alafu sasa mbaya zaidi, wenzetu wao wamekodisha basi, sisi tumepita na basi zetu Iliza. Yaani huwezi kushangilia ubingwa alafu wewe unaenda kukodisha basi. Inakuwaje? Wanyama walikuwa kwenye basi lao leo. Umeona raha hiyo? Ndio maana tunaenda kwa dorishia pale.
Ndio.
Yaani sisi kupita pale tumeenda kwa dorishia. Hao jana wamepita, hatujajua wameenda kutuonyesha nini. Kwa sababu walichopita kitu ambacho walichopita sisi tushachukua.
Kwa unaambiwa raha ya paredi uwe na gari lako.
Uwe na gari lako, hasa ya gari lenyewe pia liitwe Iliza. Sio gari tu mradi sijui hoho sijui nini sijui Iliza. Raha ya paredi. Unaona mashabiki hawajachoka.
Kitu gani umeenjoy ulipofika pale Jangwani?
Nilichoenjoy baada ya kwanza kuona wale majamaa waliokaa juu pale gorofani, niliona wanafanya hivi kama wanambembeleza mtoto. Sijajua walikuwa na maana gani. Kama walikuwa wanatusupport kushangilia au vipi, lakini nilikuwa naona kama wanabembeleza mtoto. Na nilichofurahi nimelikuta basi lao pale limelala. Baada ya kuchukua watu wa kamera wamepanda juu kwenye lile basi ndio wanatuchukua sisi. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Ndio.
Ndio.
Neno lako kwa viongozi sasa kuelekea katika msimu wa dirisha kubwa. Furaha kwa wanasimba leo hii imeonekana, wanasimba wamefurahi kweli kweli. Neno lako kwa viongozi, hii inamaanisha nini kuelekea katika msimu ujao?
Mi viongozi cha kuambia tu wamsikilize kocha wetu. Kocha ambaye atachokihitaji, kwa sababu kusema kweli hapa Simba pakati tumebadilisha makocha wengi sana, lakini baada ya ujio wa huyu kocha wetu sasa hivi naona mabadiliko yamekuwa makubwa katika kikosi chetu. Kwa hiyo wamsikilize kocha nini anachokihitaji, na naamini timu yetu itakuwa imara zaidi, kwa sababu Simba ili ing'ae inaanzia pale pale kwenye benchi la ufundi. Yeah. Kwa hiyo wakimsikiliza kocha nini anahitaji, basi wamtimizie majukumu yake. Naamini msimu unaokuja utakuwa wa moto, tutaanza kuchukua vikombe vyote, yani hatutatokiacha.
Hansi sio kocha, lakini unaujua mpira. Namna ambavyo ulivyokitazama kikosi chako ndani ya msimu huu, unaona sasa maboresho yafanyike maeneo gani zaidi ili mradi Simba iweze kuwa bora? Tunafahamu narejea katika ile michuano ya kimataifa ambapo msimu huu hamkufanya vizuri kivyo.
Mimi kwa upande wangu sehemu ambayo kubwa sana ambayo natamani kocha kama atawaomba viongozi wamletee pale striker. Unajua kusema kweli, Simba ya miaka minne ambayo iliyopita na Simba ya misimu hii ya minne ambayo tuliopitia msoto ambao tumekosa ubingwa, kinachotofautisha rais na hisi kutokana na striker wa mbele. Ile striker ambayo tulikuwa nayo kina kipindi cha Meddie Kagere na John Bocco, ile striker haiwezi kurudi tena na hatujaipata. Kama Mungu atajalia tutapata striker kama wale, kwa sababu nakumbuka hata kuna msimu mmoja tulikuwa tunagombania kiatu timu wenyewe sisi kama sisi. Yaani wachezaji wetu wawili kati ya Bocco na Meddie Kagere walikuwa wanapambana kwa ajili ya kufunga, magoli yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo mimi naamini nini kocha ameshakiona tatizo liko wapi. Kwa hiyo tatizo liko mbele, na kama watalirekebisha tatizo la mbele, kupata striker ambaye ana uchu na magoli muda wote anachojua ni kufunga, basi mimi naamini hatutoangushwa tena, kwa sababu hata hii ligi kuu tumeikosa. Mimi naamini tu baada ya kuwa na striker wetu ambao aona mara anafunga viungo nini, yani tunapata ushindi ambao mwembamba sana tuseme. Kwa hiyo kama tungekuwa na striker force, si ubingwa tushautangaza mapema. Yani kabla mechi nne Simba sisi tuko tushatangaza ubingwa. Na ndo kawaida yetu sisi, hatutangazaki kugombania hivi. Unaona hivi tunavyogombania hizi msimu ulioisha tumegombania si pointi, msimu huu tena tunagombania pointi. Kwa hiyo yani kwa sababu ya striker force hatuna. Kwa hiyo naamini kama uongozi pamoja na benchi ya ufundi watakuja kutusaidia kutuletea striker ambaye mfano kama wa Meddie Kagere na John Bocco, naamini timu yetu itasimama zaidi zaidi.
Ndio.
Yeah.
Tumemwona leo captain Shomari Kapombe. Jana tuliweza kumuona Mohamed Hussein kule kwa niaba ya
Amin, kwanza Shomari Kapombe heshima nyingi sana zimwendee. Ni mchezaji mwandamizi. Mara mwisho tumecheza mechi pale KMC akatutia moyo, jamani huku ligi kuu tushafeli, lakini tunaenda Pemba, tunaomba tuwe pamoja na nyinyi kwa ajili ya kutusapoti. Kwa hiyo aliona sisi umuhimu wetu na akatuambia. Kwa hiyo show me the way, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu pale Msimbazi. Tukija kwa Mohamed Shabalala, mimi sitaki kumuongelea mabaya, ni mchezaji ambaye amepita Simba, lakini aelewe kwamba pale yupo kwenye ajira, muda wote anaweza akaiacha ile ajira kwa zihaka anazotufanyia, atashindwa hata kuja kuomba nafasi pale ya kuokota jezi za Simba, kwa sababu mimi naamini malegend wa Simba ambao wametumia Simba, wameitumikia Simba kwa jasho na damu, wakirudi pale Simba wanapokelewa kwa raha mustarehe, lakini Shabalala anatengeneza chuki ambayo inamjengea yeye baina yetu sisi, kwa sababu nasikia jana amekuwa DJ, alafu ujue wamemvesha DJ, lakini wenzake wanamcheka kwa sababu kesho anakutwa ile akumbuke ni ajira, atapigwa chini pale, ataondoka. Umeona? Kwa hiyo mimi niseme toka yote, show me the way, Shomari Kapombe, respect kwake kwa kutusababisha sisi mashabiki kuwa na nguvu na kwenda Pemba kwenda kulichukua lile kombe.
Baada ya fainali wanasema Azam wanaonewa.
Azam hawajaonewa. Azam unajua waliingia cha kike. Na right Azam wangekubali kuendelea udugu na sisi. Sisi tofauti na wale kimwaga udugu.
Kwa hiyo nyinyi mna udugu na
Sisi ngoja, Azam walikuwa ndugu zetu, lakini wametukimbia. Walikuwa ndugu zetu, lakini wametukimbia. Na hasa
mnashirikiana kwenye kila jambo.
marhaba, ndugu zetu wale sisi hakuna sejua, lakini sasa wamevunja udugu sehemu ndogo sana. Wamedanganywa bwana nyinyi. Sisi tunawachieni huku CRDB nyinyi. Sisi mtuachie kwenye ligi kuu huku. Umeona mchezo uliochezeka pale kwenye CRDB, wewe Yanga anafungwa na Azam, anafungwa afu Azam yuko pungufu, anafungwa. Wewe kwa akili haraka haraka unaelewa.
Wewe kama Hansi ulikuwa unatamani kingetokea nini? Yaani kama
Pale mimi nilitamani kwanza Yanga angeshinda ili nikutane naye kwanza.
Yanga angeshinda
Alafu Azam aje amkomalie huku kwenye ligi kuu, pale ingeenda vizuri.
Lakini sasa yeye kadanganywa. Kaambiwa bwana wewe sisi tunakuachia huku, wewe una mbonda wewe. Yaani Azam kadanganywa kwamba sisi anatupiga. Kwa hiyo akaachiwa kule akashinda. Akaja kwenye ligi kuu nao wao akashinda. Hebu angalia Yanga kwenye mechi ya ligi kuu walivyocheza na Azam. Dakika 0 wamepigwa goli nyingi nyingi. Unajiuliza hii ndio Azam ile? Kwa sisi wenye akili ya haraka haraka tukajua kumbe wametuchezea mchezo. Sasa sisi kwa kuonyesha kwamba sisi na sisi tumechukia, tutaenda kuwaadhibu Pemba. Huko huko wanakotupeleka Pemba. Na kweli tumewaadhibu, leo hii analalamika. Sasa analalamika nini? Akifungwa afungwe na Yanga, akifungwa na Simba anaonewa. Kweli hiyo? Sio kweli bana.
Wanasema wanataka wapo tayari kwenda kucheza ligi Zanzibar.
Waende wakacheze. Sisi watu ligi yetu, kwani kabla Azam kulikuwa na Simba na Yanga tu hapa. Azam silikuja katikati.
Wanaumizwa.
Wamekosea, walichokosea hao kujiingiza udugu na wale. Wewe hebu fikiria. Wewe wamesema kwamba watakuja kuwasaidia kwenye mechi yao ya nini ya Pemba. Leo Simba na Azam wanacheza Federation, wao wanazungusha paredi. Ina maana watu waachane kuangalia ile mechi, wahangaike na paredi yako. Mwisho wa siku paredi imebuma, alafu Azam mwenyewe tumemkanda. Mwisho wa siku bingwa anabaki kwa Simba. Ndio maana mimi nakwambia hivi, hebu angalia paredi yetu. Imepangwa saa 3 usiku jana. Yaani tu amediari tu kawaza tu, wanangu wanataka kufurahi hao. Oya bwana, kesho paredi. Wale paredi wameiandaa wiki nzima. Alafu mabasi wameenda kukodisha mabasi mabovu. Cheki paredi ya wanaume. Imeandaliwa usiku saa 3, asubuhi tumekutana, tumeambiwa tukutane wapi? Airport saa 4. Raha hizo.
Shukrani sana.
Asante sana.